Katika uga wa Nyayo ambapo mwanahabari mwenzangu Davis Mberia amekita kambi, ametangamana na mashabiki na timu zote mbili, timu ya Cameroon na kadhalika wenyeji Harambee Starlets. Davis Mberia, kukoje baada ya timu hii bwana kuzima matumaini ya Cameroon katika kindumbwendumbwe cha kombe la barani Afrika? Davis Mberia bwana, uwanja ni wako, raha iliyoje!
Hassan Juma, raha iliyoje hapa! Ni densi, furaha, mbwembwe, manake timu ya taifa ya kinadada imetupa tabasamu baada ya kufuzu katika raundi ya pili ya michuano ya kufuzu kombe la soka barani Afrika kwa kinadada baada ya kutoa ushindi kupitia mituta ya penalti. Kumbuka kwamba mechi hii ilikuwa mkondo wa pili, mechi ambayo muda wa kawaida iliweza kuishia katika ushindi wa Harambee Starlets 1-0, bao ambalo liliweza kutiwa nyavuni na huyu mchezaji wa Harambee Starlets ambaye ni Cynthia Shilwatso, na aliweza basi kupiga mkiki ambao ulikuwa nje kidogo, mita chache nje ya sanduku la pale magoli. Lakini kumbuka kwamba Cameroon ambao walikuwa humu ndani walikuwa wanaongoza kwa ubabe wa bao 1-0 ambalo waliweza kutoa ushindi kule kwao Douala, mechi ambayo iliweza kuchezwa wiki jana. Hii inamaanisha kwamba vipusa wa Harambee Starlets basi watakuwa wanamenyana na mshindi kati ya Botswana ama Ghana. Na kumbuka kwamba basi kwa upande wa pili tutakuwa tunashuhudia kwamba hawa Botswana walitoa ushindi wa 4-1. Je, wataweza kumenyana na Harambee Starlets? Mashabiki, kama mpiga picha yangu atakupatia tu taswira kamili densi hapa, mashabiki wapo, nitakuwa nazungumza na baadhi yao, watakuwa wananiambia hali vipi, hali inaendeleaje, furaha kwa upande wao ipo vipi, na je, wakati tunasaka kurejea katika michuano hii ya kombe la bara Afrika kwa mara basi ya pili tangu mwaka 2018, tutakuwa tunatarajia yepi? Nitazungumza tuna baadhi ya mashabiki kunieleza hali vipi, hali kwako vipi, utanieleza jina lako, kisha umetoka wapi kutizama mechi na mechi imekuwaje?
Kwa majina naitwa Roni Otieno, mimi ni shabiki wa Gor Mahia. Leo nimefurahia sana kuona Harambee Starlets wametufurahisha. Hii Kenya tuko na mashida, lakini hawa wasichana ndio furaha kwetu.
Nani alikuridhisha katika mechi ya leo?
Huyo mfungaji anaitwa Cynthia pamoja na namba 2. Huyo msichana namba 2 anacheza mpira vizuri.
Kapteni.
Captain mwenyewe anacheza ball poa, namba 21 na namba 19 pia game yao iko poa. Tukiendelea hivi AFCON ya kina dada tunafika.
AFCON ya kina dada wanafika. Basi nitazungumza tu na mashabiki wengine wa kina dada, utanieleza jina lako, kisha mechi ya leo wewe kama dada umeichukuliaje?
Mechi ya wasichana ninaona ina improve sana. Girls are doing very well and I like it. Congratulations to them.
Nani alikupendeza katika mechi ya leo?
Number two anaitwa Adams. The second name is Adams.
Mwanalima Adam,
Mwanalima Adam. Namrutia sana.
pasi zake za kishua, anapiga soka lake Uturuki, unalipenda?
Ako sawa. Nanipe.
Asante sana. Huyo basi ni shabiki. Basi wacha nizungumze na mwisho, shabiki wa mwisho, utanieleza jina lako, alafu mechi ya leo bwana, vipusa wetu tabasamu nyumbani.
Mechi ilikuwa shwari kabisa, mechi murwa. Tunataka hata wapewe Chelsea wa trainer wao. Hii timu imetufurahisha leo. Tunaenda AFCON, tunabeba hiyo kombe, tunaileta hapa.
Unasema kwamba mshindi kati ya Botswana na Gabon lazima alambishwe sakafu.
Lazima kama hajatuonja hawajui mpira bado. Yes.
Nani alikuridhisha katika mechi hii ya kina dada?
Mwanaisha yule binti nakwambia ana mbwembwe mwingi mzuri. Ndio.
Nimeona mashabiki wamejitokeza ukiwemo. Hamasa imekuwa nini? Nini kilikufanya ukatoka nyumbani kuja kutizama mechi hii?
Whenever ukiambiwa ukuje support timu ya nyumbani, lazima ukuje. Nyumbani ni nyumbani. Na kama hii ndio mechi yangu ya kwanza kuona wanadada wakicheza nyumbani, na nimefurahishwa sana. Nitakuwa na watch hizo zingine sasa. Yes.
Sasa Hassan, hiyo ndio hali ambayo inaendelea sasa hivi. Ukiangalia upande wa pili, wachezaji wamerudi kule, lakini kumbuka kwamba raundi sasa ya pili itakuwa inachezwa kati ya Oktoba 27 na Novemba 18, na humu ndani Kenya wakiweza kusaka nafasi ya kuweza kufuzu katika michuano basi ya kombe hili la soka barani Afrika kwa kina dada ambalo limeratibiwa basi kuandaliwa kule nchini Morocco mwaka kesho. Hii ni tabasamu kubwa, mashabiki wengi wamejitokeza. Basi ndio hali ambayo tumeshuhudia hii leo. Hassan, kama una swali lingine basi sitakosa kukujibu kabla ya kuingia kujumuika na mashabiki kwenye sherehe ya leo.
Zangu huyo Davis Mberi ambaye furaha kweli kwa sababu kitambo sana wajua, mwaka jana.